Na nina watu wengi pia hapa wameshindwa kujitambua. Unaweza kuwa mfalme usielewe kwamba wewe ni kila kitu. Ukikaa kwenye kiti kila kitu kinafanya nini? Nyanya iko hapa, kitunguu iko hapa, nini iko hapa, nguo iko hapa, nini. Mfalme anazungukwa na nini? Na ukiona serikali ya kifalme inaanza kuyumba, ujue kuna mtu anataka nini? Anataka cheo. Kuna mtu anataka kutawala. Na ndio maana hata ukimuona rais yeyote anaweka walinzi wa kutosha. Kwa nini? Si analinda maisha yake, analinda kiti. Kiti kikiwa kwenye shida, sio watu kutoka wapi wanaleta shida. Kama ni Wamarekani wanamleta mtu wao, lazima awatumie wale na wakifanikiwa. Hujawahi kusikia mtu yuko nje lakini anaongoza nini? Anaongoza mashambulizi, yuko nje ya nchi. Obote alipinduliwa na Idi Amin. Obote yuko Tanzania. Tanzania ikaipiga Uganda na Idi Amin wake. Wakamleta nani? Ikamleta nani? Walimweka mtu ambaye yuko ndani au yuko nje? Wakati Tanzania inapigana ina rais mfukoni. Nyerere alikuwa na rais mfukoni na ana jina lake, na amemwambia tulia, mimi napigana, nikupe nini? Nikupe uongozi. Ufalme wa giza una tabia ya kuengua watu kwenye baraka zao. Ufalme wa giza una tabia ya kumtoa mtu kwenye kiti cha ufalme na kumweka wa kwao. Wengi hapa, narudia tena, mko pembeni ya viti. Wangapi wananielewa sasa? Wangapi wananielewa? Kama unanielewa punga mkono. Unahitaji kumsogeza huyo aliyekaa kwenye kiti kwa moto unaoitwa Holy Ghost. Unaweza ukaona mtu anang'ang'ania duka lako, anataka kufungua, lakini utakapoliachia lile duka, sio yeye anafungua. Kulikuwa na mtu ambaye anatumia pressure, ametuma. Ndio maana ya mapepo, ndio maana ya majini. Kila kikosi cha jini kina malkia, kina mfalme. Na wewe huna mfalme mwingine, huna baba mwingine kama Mkristo. Huna mtegemezi lingine kama mlokole. Huna imani nyingine tofauti na Yesu Kristo. Na ukiona unayumba hivi kama upepo, ujue kiti kinaenda na uende kimeshaenda. Niliwahi kusema hivi, kuna watu wanaishi lakini wameshakufa. Wanaishi lakini wamekufa. Hata ukimwambia mtu una uwezo wa kujenga gorofa, anasema wapi?
Una uwezo wa kuzaa, wapi utazaa wewe? Ukishaona Penina anamwimbia Ana, ameshaona hata hamna Mungu, hamna Yesu tena, wewe ni tasa tu. Mpaka wanamwimbia na watoto wake, wanamwimbia nani? Ana, wanamwambia hutazaa. Wengi mmeimbiwa hamtapona, wengi mmeimbiwa hamtajenga, wengi mmeimbiwa hamtakuwa na amani, wengi mmeimbiwa mambo makubwa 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 makubwa, lakini ulivyosimama kiti kile kikaanguka, umeanza kujenga. Ngoja nikuambie kwa nini unakwama kwama na unakwama kabisa. Kwa sababu aliyekalia kiti sio Yesu. Yesu atazuiliwa. Wakati unaomba anatafuta mbinu ya kupita. Maombi ya Daniel ya siku 21 yalijibiwa tayari, lakini aliyekalia anga roko shamparabosa rikayandaba, sijui kama watu wanaufahamu, sielewi. Bado Mungu anachukua jitihada za kumuondoa mfalme aliyekalia kiti. Pamoja na kujibiwa kwako, yuko mfalme wa giza, yuko malkia wa giza amekalia kiti chako, anahitaji kuondolewa, kukombolewa. Familia inahitaji kukombolewa kwa neno linaitwa Holy Ghost. Holy Ghost. Huo moto unaosema fire unatoka kwenye tundu. Wangapi waliona gesi? Gesi. Wangapi waliona gesi? Wangapi wanatumia gesi? Gesi. Umewahi kupeleka mkono hapo? Umewahi kujaribisha? Mama kalete gesi. Umewahi kujaribisha? Alafu tujaribishe. Tujaribishe mkono. Wangapi wana gesi? Umewahi kujaribisha mkono? Hebu naomba uniambie. Umewahi kujaribisha? Vipi? Inakuwaje? Yaani wewe peleka tu mkono hivi kama mjinga, shika mpaka kwenye bati. Uone nini kitakutokea. Sema unaiva. Moto wa Yesu ni zaidi. Leo natoboa mahali ambapo haijawahi kutobolewa. Hivi nikikuuliza, haya ni maisha yako? Unateseka hivi? Haya ni maisha yako kweli? Matatizo unayoyapitia sawa ni majaribu, lakini mbona siku 21 imeenda? Siku 21 zimeenda, hakuna majibu. Kawaida tu. Umekuwa mtu wa matatizo na umekiri kwamba shetani kalia kiti. Wangapi hawataki shetani akalie kiti? Na ni wajanja. Ngoja nikwambie. Wangapi waliwahi kusikia pepo linasema mimi ni kiti? Pepo linasema mimi ni kiti. Wangapi waliwahi kusikia? Mguse mwenzako mwambie hata kama hujasikia nyoosha mkono. Kiti chako ndio kimeenda hivyo. Kiti. Sikia, anasema mimi ni kiti. Mimi ni kiti. Mzee, hakuna mahali nilijifunza mapepo wakati mama yangu anaumwa. I say, niliwahi kuambia, niliwahi kwenda kuomba na mimi nikaomba nikaja na kifaya cha mabua, nikatulizwaje? Niligeuka kukimbia. Sikia nikwambie, leo hatuchezi. Huyo kahaba anayenyemelea ndoa yako ana jina. Fanya hivi, ana jina. Ana jina la mtu aliyemtuma. Huyo mtu anayenyemelea kiti chako cha uongozi mahali ana jina. Utakapokubali anampachika mtu. Ukiona umekuwa zezeta, unakuwa zezeta tu, unakuwa hovyo hovyo, kiti chako hamna.
Unajua, ngoja nikwambie, mtu aliyekaa kwenye kiti, hata kwa kawaida mtu huyu ana heshima, ana heshima? Kwa kawaida tu ana heshima, ana heshima? Sasa Mungu akikuweka kwenye kiti sasa, hapo sasa wanadamu wote ni hapa. Ngoja nikwambie, unajua usizoee ukawa unanyamaza hata kanisani upigi makofi, ni laana na ni balaa. Zoea kusema Mungu nisaidie nikae kwenye kiti changu. Nataka nikwambie leo umekuja ili ukae kwenye kiti chako. Mwambie shetani, utakaa chini, utakalia vumbi, mimi nitakaa kwenye kiti. Hey, hamjanielewa. Wangapi leo wanaweza kumwambia shetani, Holy Ghost kaa chini, kwa mamlaka ya jina la Yesu kaa chini. Nataka leo umtimue huyo jamaa aliyeko ndani yako, na ni mgumu, na ni mgumu ni mgumu. Kwa nini? Kazoea kula na kunywa, kazoea kula mikono yako. Leo lazima umchenjie. Amezoea kukunyanyasa, amezoea kukupeleka club, amezoea kukupeleka kwenye umbea, amezoea kukupeleka kwenye pombe. Yaani yeye amesema ukienda kanisani wewe ni super, lakini 500 hutaonana nayo. Lazima kila mtu leo aseme, lazima nikalie kiti, na ndio nataka watu kama hao. Kazoea pete ikiletwa unachumbiwa inapita hivi. Amezoea. Maana aliyekaa sio wewe. Yule mtu wa maana ametolewa kwenye kiti. Yule mtu original ametolewa kwenye kiti. Leo lazima ukachumbie na uoe. Tutashuhudia vijana wakioa na vijana wakiolewa. Hey, mwambie mwenzako sijaja kucheza leo. Nimekuja kukomboa kiti changu cha ufalme, kiti changu cha umalikia. Sikia, kuna vitu umerizika navyo, lakini umerizika kwa sababu hapa ni pagumu. Tunahitaji kumteremsha shetani kwenye viti vya watoto wetu, kwenye biashara zetu. Unajua nguvu inayozuia we usiuze, we unaona ni kawaida. Halo, sio kawaida. Wewe unavyokaa dukani kwako, kuna mtu amekaa mrefu zaidi yako. Yaani ukisema mimi nauza hata nateremsha bei, haiendi. Unajikuta unasema lakini ile duka lingine linauza sana na linatumia nguvu za giza. Shida ni nini? Hakuna kiti cha shetani kitafanya kazi. Unajua Yesu alipokutana na yule kichaa makaburini, kiti cha ufalme cha shetani kilianza kuyumba. Yule jamaa alianza kulia kwamba nimo humu ndani yake, mimi ndio niliyemsababisha. Anaanza kujieleza bila kuambiwa. Nataka huyo kwako ajieleze. Wangapi wamechoka? Wangapi wamechoka? Yeremia 31 mstari wa 3. Kama umechoka shetani anatupeleka mahali ambapo ni pagumu. Unakuta mtu amekosa amani Hata barabarani amekosa amani, hata nyumbani amekosa amani, kanisani amekosa amani. Ufalme wa giza lazima leo udhalilishwe. Lazima leo nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi kwenye hicho kiti. Wangapi hawataki kuondoka tena wakiwa wametekwa? Unajua ukimaliza hii baada ya masaa 2 angalia, kuna watu walipelekwa magerezani, Paulo na Sila. Shetani alikalia kiti kwa dakika kadhaa. Walipofika kule walipindua. Nasema walipindua. Na kuambia wewe walipindua. Wangapi wanasema walipindua? Ufalme wa Mungu ukafanya nini? Ukatawala. Petro aliingiliwa kiti kikaenda, kanisa likafanya mapinduzi. Petro akatoka salama, hakutoka? Na wewe unataka kutoka salama? Ai, hujasema wewe unataka kutoka salama. Sikiliza, shetani amezoea unaomba kidogo hata haumchomi hata alama, kwa sababu moto unaotumia ni wa mabua. Unaomba kidogo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, anaungua kidogo. Hebu mwambie mwenzako anaungua kidogo. Anasema umenijeruhi. Leo sio kujeruhi, ni kuyeyusha. Hali unayoipitia sio ya kwako. Kuna mtu amekalia kiti chako. Wewe kama wewe ni mtoto wa mfalme, mtoto wa malikia. Narudia tena, watu wa duniani wasiomjua Mungu wanamiliki malori, wanamiliki magari, wanamiliki viwanja, lakini wanalala bafuni. Wanalala bafuni. Wewe hapo una baba ambaye ana uwezo wa kukupa vile viwanja. Yule akinyang'anywa, wakinyang'anywa watu 10 leo viwanja, leo wakinyang'anywa watakuja kwa Yesu kuuliza kwamba hii ni nini? Hii ni nini? Ngoja nikwambie, ni mapambano na shetani, ni mapambano eh. Bwana Yesu ni jemedari. Haleluya. Ngoja. Wakati Museveni anaingia madarakani, alitumia nini kuingia madarakani? Eh? Eh? Nini? Naomba mseme wote jeshi. Wangapi wanasema ni kweli alitumia jeshi? Alitumia jeshi. Nauliza, walikufa wengi au hawajafa? Lakini waliokuwa wanakuja wana jina la Museveni. Kwa hiyo walivyoingia Ikulu wakamwambia Museveni, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Leo jeshi la mbinguni leo ni timu ya shetani na timu ya Yesu.
Na ukiona madeni yametawala boma, yuko mfalme, yuko na umuoni, unasema tu kawaida kawaida. Wenzako wanachukua hata milioni 100 wanarudisha, wewe ukichukua milioni 2 tu ndio umeishia Nairobi. Wenzako wanaanza na laki hii moja kwa sababu wana mfalme Yesu. Wenzako niende chini kabisa, wanaanza na 10,000. Lakini wewe unaishia kulalamika kwa sababu sio wewe. Anakuambia pita hivi, pita hivi, pita hivi, unatumia akili mpaka ya kupasuka, lakini inaisha tu. Hamna kitu unafanya kwa sababu kiongozi wa safari yako ni shetani. Kiongozi sio Yesu. Kila unachopanga hakiwi, na kikikua ni mashambulizi ya kutosha, hakuna kinga. Na wakati mwingine unaacha kabisa, unashindwa kufanya. Kwa nini? Unajua mfalme ndiye ngoja. Wanajeshi, kila kikosi kina nini? Kina kiongozi, si ndio? Si ndio nasema songa songa mbele. Kwa hiyo mfalme anakuangalia, umeanza sasa kusomesha watoto. Ni huyu ng'ombe wa maziwa ndiye analeta, huyu ng'ombe wa maziwa ndiye analeta shida. Kata, nenda wa ile ng'ombe. Nyonga. Asubuhi unaamka, ng'ombe amekuwa mrefu kuliko wewe. Amewahi kwenye banda. Kwisha, alafu unatoka asubuhi. Ng'ombe yuko wapi? Unaenda na mandoo kukamua. Hamuna ng'ombe. Alafu yeye anakaa pembeni. Anaimba kazi imeisha. Huuzi tena maziwa kwa ajili ya kusomesha mtoto. Hali imeisha hapo. Jeuri yako ni kutembeza vyombo. Jeuri ni kutembeza vyombo. Miguu inaumuka. Unaona tu miguu inaumuka. Unasema, he, miguu imekuaje? Unaamka asubuhi, hata ukiwasha gari ni chenye haiwaki. Azima betri haiwaki. Wangapi wamejua kwamba huwa hata wakati wa kufanikiwa gari haliwaki? Wangapi wanajua gari haliwaki? Hata ukipanda ice inapata na matatizo. Mfalme anakuwatch wewe. Unajua gari inaweza ikapinduliwa kwa sababu yako ya kiherehere cha kutaka mali wewe. Gari ya ice inapinduliwa nzima kwa sababu yako. Kwa nini? Mfalme wa ndiye ana watch. Anajua akifaulu leo kuwahi hilo duka, akipata hivyo vyombo, amefanikiwa maono yake. Wakati unaenda kufanikiwa, ngumi zinawaka. Wakati nimeenda kupata madini, mama eleza ukweli. Mara ya kwanza ile madini nilipata mengi nikaja nayo. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Kama unakumbuka. Nini? Pazia? Hebu mpe mic. Nini kimetokea? Kaa tu na hiyo Yeremia 31. Mic, mic, mic. Aha. Nini kimetokea?
Maisha ya Yesu kanisa. Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Pazia lilishika moto na mlangoni.
Nani amechoma?
Hata sijui.
Wangapi wananiangalia? Yaani pazia from nowhere inataka kuungua moto. Yaani mfalme amekasirika. Mfalme amekasirika. Usione vituko vinavyotoka ndani ya nyumba yako. Yuko mtu kiongozi anayeendesha. Usione mtoto anakohoa, anaamshiwa kikohozi usiku tu ni titin tin tu.
Usiku kucha. Lakini asubuhi mambo super. Au kama akiona kama una maana anaongezea na mafuta ya asubuhi. Akiona kwamba huna hata kiherehere cha kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima uwe na kiherehere ya asubuhi. Inaitwa kiherehere. Unafanya kiherehere na bosi wako. At least ana kwa jina la Yesu, na anafanya hivi, kwa jina la Yesu, natulia kidogo, maana hii ni noma. Wangapi wanasema endelea mtumishi, tunakupata? Wangapi wananipata? Sikia, mfalme ana document za watoto wako wote, ana document unakoenda, kwa sababu yeye ndiye amekaa kwenye kiti. Yaani wewe kama utakuja kukaa, yani kwa mfano, yani hebu kaa hapa mbele hapa, mtu hebu akukalie mtoto, yani wewe nenda kakae pale, nenda kakae pale, yani kama angalia, kaa hapo, lakini asikae vizuri, akae kama anataka kuanguka. Wewe unakaaga hivyo, ukaage vizuri, maana yeye ndiye amekalia kiti. Kwa hiyo akiona kama ni noma noma, unamletea shida, msukume, nenda kapigwe huko. Na leo itakuwa hivi, naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti hapa. Itakuwa hivi, ngoja nikuonyeshe itakavyokuwa leo. Itakavyokuwa leo na kuonyesha video yake. Kaa hapa. Na wewe njoo. Sasa unataka nafasi yako, lakini huyu hajawa shetani. Njoo, njoo. Sasa wakati nimekufundisha nafasi yako unataka, na wewe usikubali. Unataka nafasi fulani. Holy Ghost. Jaribu kumtoa, kumsukuma uone. Jaribu, unamsukuma, unamtoa kwenye kiti. Holy Ghost. Wanakuja na watoto, Holy Ghost. Njoni watoto, Holy Ghost. Watoto wanakuja na wanasema Holy Ghost, achia nyumba yetu Holy Ghost. Njoo uone mpambano, njoo sukuma, njoo sukuma. Yaani watu wanakuja wanasukuma, unamuinua anakaa, unamuinua anakaa, unamuinua anakaa, mwisho unafaulu. Mkiongeza na watoto, mwisho unamtoa. Na huku anatoka anang'ang'ania tu. Wakati anaenda mnamsindikiza Holy Ghost, Holy Ghost, Holy. Ulifikiri pombe inaondoka haraka eh? Pombe ni tamu. Shetani anakuambia ni tamu na nyama. Pombe na nyama, mtu akisikia hapa anataka kufunga ibada. Pombe na safari. Ho! Shetani amekutengenezea ladha maridadi. Amekwambia Coca-Cola inavimbisha. Coca-Cola sijui ina nini. Lakini pombe na nyama choma na bia. Ndio maana wanywa pombe wanachoma nyama kwanza. Uliwahi kuona wanywa pombe kweli wanachoma nyama? Wangapi waliwahi kuona? Uliwahi kuona tirei hiyo? Halo? Nawauliza, uliwahi kuona hiyo tirei? Nyama kiasi gani? Hebu nionyeshe. Nionyeshe basi vizuri, nyama kiasi gani? Ni nyama na ugali ngapi? Pilipili, kachumbari. Nyumbani hamna kibaba. Kweli niseme ukweli, nyama niliyokuwa nakula nikiwa mlevi ni nyingi kuliko inayoenda nyumbani. Miguu mingapi inawekwa kwenye turuba ya mbuzi? Miguu 4, alafu moja ndio inaenda nyumbani. Ilikuwa inakuja ngapi? Moja. Tena najitahidi kukumbuka. Tena hiyo ni kama unashtuka, lakini hii ushtuki. Sikia shetani mwenye nguvu. Nikiweka hela naenda namwambia, we fanya hela yangu lete, kazame na wewe, kazame mgodini. Hiyo ndio lugha nilikuwa natumia. Akigoma atalijua jiji la London.
Na naenda nikiwa nimekunywa, niko fit, lete langu. Wewe ndio ulizama. Wewe ndio ulienda chini. Ningekufa. Lete ndile nikiwa hai. Alichokuwa anaambulia labda yeye ni saluni na nguo, hiyo ndio naambulia. Lakini hela nyingi nakiri, na mlevi yoyote aliyekunywa akiri, weka mkono juu. Kiri. Unajua wengine hawataki kudhalilisha kwamba hawalewi. Napitisha hapa na marafiki. Mfalme aliyekuwa ananiongoza ni mfalme wa kuzimu. Ananifanyiza kazi. Nataka niwaambie wazee, niwaambie jina la channel limetokana na ufanisi wa kazi. Kwamba mimi sikai porini muda mrefu, nikikaa wiki moja labda kama hakuna mgodi wenye mawe, maana mimi kila mgodi ni wa kwangu, hakuna mtu aliotesha maharage huko. Ukitaka kusikia wababe, tulikuwa wababe kuliko wewe. Tulikuwa wababe kuliko wewe. Wewe chimba mgodi wako, sisi tunaenda kuchukua mawe, maana hakuna mahindi uliotesha huko chini. Sikia, na waacha watu Kisongo. Mimi nimeokokea Kisongo na nilimelewea Kisongo sana. Sijui kama mnanielewa. Na leo nakuelekeza baa ya mwisho mimi kunywa pombe perfect, kama unaijua iko pande ile. Na kilicho ni gharimu ni ujeuri. Maana yake mimi napigana wala sikimbii. Ningekimbia nafikiri, lakini wacha tu nikamatwe, maana ilikuwa ni mpango wa Mungu. Uliwahi kuona PT tatu inamfuata mtu mmoja? PT ya kwanza inapigwa, wanakaa nje, naendelea kunywa. Ya pili inakuja inajaribu, inapigwa, mimi naendelea kunywa na siendi. Wewe hata polisi mmoja ukimuona, halo, Yesu amekamata majitu. Yesu amekamata watu wa maana. Na nataka nikuambie hata wewe ni mtu wa maana. Nilikuwa zile nguvu natumia kumfaidisha shetani. Lakini nilivyookoka, Yesu alivyoniokoa kwa gharama, kwa gharama. Hela zangu zimeanza kuonekana. Nguvu yangu imeanza kuonekana. Mfalme wa giza hayuko kwenye kiti tena. Anayetawala ni Bwana wa mabwana Yesu Kristo. Wa vijana wamekaa pee. Sikia, ukiona maisha yanakuwa magumu, yanakuwa tight, unajaribu haiendi, si kwamba ufanye kazi. Yuko anayeshughulika na wewe, na leo tunashughulika naye. Wana wa Israeli walivyotaka kukombolewa, mfalme wa giza aliyekuwa anayewaonea, anayewatesa, alikaa ndani ya Farao. Haikuwa rahisi kutoka kwenye mikono ya Farao. Na wewe nataka nikwambie, sio rahisi uache pombe, lazima uamue. Sio rahisi upige hela. Halo, sio rahisi uache ukahaba. Ni lazima uamue kutoka kama wana wa Israeli. Yule yule mfalme wa giza Alivyojaribu kuwafuata wana wa Israeli, alimaliziwa maisha yake kwenye maji. Nataka niongee na wewe polepole, ndivyo itakavyokuwa leo. Nataka niongee na wewe, ndivyo itakavyokuwa leo, ndivyo itakavyokuwa leo. Sioni kama watu wananielewa. Huyo mfalme aliyemshikilia mume wako, aliyemshikilia mke wako, aliyeshikilia hela zako, aliyeshikilia afya yako, aliyeshikilia baraka zako, leo hatumpapase, tunamtandika, tunamtandika. Aliyeshikilia amani yako, unaishi kwa wasiwasi kama kuku, kama kuku anayemwona mwewe. Habari, habari yako, unaishi kwa wasiwasi, kuku akipita huu, hey, hey. Wakati baba yako yuko juu zaidi kuliko mwewe. Unalala kwa wasiwasi, unajenga ukiogopa nitalogwa, unasoma ukijua utakufa chuo kikuu. Why? Unapanda ndege ukijua itaanguka. Anayeshikilia ndege si mwanadamu. Roko shanta robosa. Una mashaka na deni ulilonalo, una mashaka na kitu unachodaiwa, kana kwamba baba yako hana hela. Mwenye kukupa wasiwasi ni huyu aliyekaa kwenye kiti. Na wengi wenu mmetaka kufanya mambo makubwa. Niangalieni vizuri, wangapi wana kichwa na macho? Niangalie, nitolee macho. Mmetaka kufanya mambo makubwa, mnasikia sauti inakwambia we utaweza. Aliyeongea hapo ni yule jamaa aliyekalia kiti. Watu mnaenda kufanya mtihani, watu wazima, watoto, unasikia sauti inakwambia utafeli, lazima ufeli. Mtu umekuja leo kwenye gari, ulisikia sauti inakwambia hautapona, hiyo ndoa yako haitarudi. Sikia nikwambie, tunamchokonoa huyo. Uko tayari? Ah, hamjanielewa. Uko tayari? Hawezi kukaa katawala ofisi. Wewe unaenda ofisini unakuwa kama kuku aliyenyeshewa. Ukisikia bosi anasema ha! Unavunja vikombe. Ukisikia gari ya bosi inaingia, ameingia mfalme wa giza. Ndio maana unayumba. Ungekuwa na mwanaume ndani, unajua huyu mtu ni bosi wangu, lakini nina bosi mkubwa zaidi yake. Watu wengi mnaogopa, wengine imegeuka, mnaogopa wanawake. Mwanamke amekuwa na nguvu, ana nguvu ya ajabu, sio nguvu zake. Wengine wanaume mna nguvu za ajabu ndani, sio nguvu ile ya kwako ya kawaida. Unakasirika kila saa, macho yanatoka nje. Aliye ndani yako sio Yesu Kristo. Uliwahi kuona mtoto hapa anakuwa kama mtu mzima, anakuwa na mapepo makubwa, lakini ana miaka michache midogo sana, ni mtoto mdogo. Unaona mtoto anatembea kama nyoka. Huyo haitwi nyoka, ni mfalme, ni mfalme. Mambo yote ya vurugu ni mfalme, na amebeba jina, amebeba jina la mtu anayetaka kumrithisha. Yaani ukitoka tu anampa mtu, na huyo mtu utamuona ni kama Museveni. Museveni alivyokuwa anapigana, yeye haji mbele front, lakini walivyoingia Entebbe wakaingia wapi? Kampala. Kiti kilivyopatikana Museveni. Wangapi wananielewa? Twende sasa mstari wa tatu. Twende mstari wa tatu. Yeremia 31. Naomba ngoja niombe kwanza. Naomba uinue mikono yako juu, weka kitabu chako kwenye miguu. Baba Mungu, asante kwa sababu wewe ni Bwana.
Siku ya leo ninakusihi Baba, ninakuomba, shuka kwa kila roho iliyoko hapa, mafunuo ambayo umeyaficha hapa, funua kwa kila mtu kadri ya imani yake. Funua kila kilichojificha, funua siri ambayo iko ndani ya neno lako, funua haya mahubiri ndani yake. E Mungu, ufalme wa giza usitawale tena maishani mwao. Kiti chake ninakwenda kumkabidhi. Twende Bwana,
Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
twende wote jamani, naomba fungua mdomo.
Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Ehe, twende mstari wa 4. Mara
Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa.
oh, rudia tena.
Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa.
Yaani ningetamani ninavyoelewa. Hey. Mungu akupe mafunuo na wewe uelewe. Unakwenda kujengwa kwa mara ya pili tena, unarudishiwa kiti chako. Oh, unakwenda kurudishiwa magari makubwa, unakwenda kurudishiwa viwanja, unakwenda kurudishiwa watoto kwa mara ya pili. Nataka niongee na wewe, ewe uliyepoteza, unakwenda kurudishiwa uliopoteza amani kwa mara ya pili. Twende. Bi yake.
E Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi.
Ah, sijui kama mmeelewa. Hebu rudia tena.
E Bikira,
Anayeongeleshwa ni ili neno linakuongelesha wewe. Naomba uwe kichaa leo. Leo ndio siku yako.
mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi.
Hivi umeelewa? Hautalia tena. Hivi umeelewa? Lakini sijajua, lakini kama utaelewa. Utakwenda kupambwa. Utapambwa na watoto wako, na watoto wako watapambwa, familia nzima. Karamashenderobo. Sijui kama unanielewa. Utakwenda kufungua duka kubwa, sijui kama unanielewa, na litalipa. Sio duka ambalo litakaa mfalme wa giza. Utanunua ice ambayo mfalme Yesu Kristo ndiye atakayekaa ndani. Twende.
Mstari wa 5. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria, wapanzi watapanda nao watayafurahia matunda yake.
Kila utakachokitia mkono, kila mtu utakayemsaidia hata kulipa machozi. Oh. Kila shamba utakalolipanda, kwa mfano kusaidia watu, kwa mfano kulima shamba, halitakuletea machozi. Hey, kanisa mjanielewa?
Mstari wa 6. Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraimu, inukeni tukaende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu.
Sikiliza, watu wote wanaokujua, watu wote waliokufahamu watasema twende tukamwangalie yule mtu amekuwa kisuguu. Wacha niongee maana lugha hauielewi. Twende tukamwangalie yule mtu ameshakuwa tajiri, twende tukamwangalie, atakuwa msaada wetu. Yaani walinzi wa kila mahali, watu wote waliokuwa wanakudharau, waliokuwa wanakuona hufai, watajipanga msururu. Waliokuwa wanakuona huko nje ya ndoa, waliokuwa wanakuona hujaolewa, waliokuwa wanakuona wewe ni ombaomba, waliokuwa wanakuona maisha yamekushinda, watajipanga msururu. Kwa nini? Kuna mfalme wa giza ameondolewa. Mambo yanaanza kubadilika leo leo. Waliokuwa wanatumika, wanaoamini kufungua mabiashara yao, wanaoamini kufungua kazi zao, utashangaa ili neno litaingiza kitu. Hutataka kuajiriwa. Utaona kwamba wewe ni nani, wale unaowafuata ni serikali na ni watu, na mimi ni serikali. Ah, hamjanielewa, sijui kama mnanielewa. Yaani utaona una uwezo wa kuajiri watu 10. Sikiliza, naongea na wewe. Pengine umelipokea hili neno ukaanza kumweleza mtu, mimi natamani kufungua kitu fulani, anaanza kukukatisha tamaa. Sikia, maneno ya walioshindwa wasioweza kufanya hayafanani na maneno ya mtu mwenye bidii. Stori za waliolala hazifanani na watu walioamka. Nataka nikuambie kuna kitu ambacho kiko ndani yako hakijawahi kutoka. Kupitia ile neno litachomoka. Iwe ni saluni, watu wamekutisha utaibiwa. Walikuibia wakati ule kwa sababu ulikuwa na mfalme wa giza. Safari hii mimi mwenyewe wacha niseme nalindwa na mitambo ya damu ya Yesu. Wewe je? Wewe je? Kabla hawajaiba, Mungu ameshakwambia ondoa pochi hapo. Wakipanga kuvunja nyumba yako, nyumba yako inazama chini, inabaki bahari. Hebu sema kekundu keusi. Kwa nini tukitaka kuzamisha nyumba yako iende kama bahari haizami? Ni kwa sababu aliyekalia kiti haruhusu. Tukikuombea manyaunyau yafe, aliyeshika manyaunyau yuko amekaa ndani, leo anatakiwa kutolewa. Anayesambaza mafua ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yote, anayesambaza magomvi na chuki yumo ndani. Akimaliza kugombanisha anasema muue huyu. Kila siku anaongeza bidii. Leo bidii yake itaishia hapa madhabahuni. Yale mambo usio yadhania. Kwa mfano, kuna kitu umekiombea umekiacha. Yale mambo ambayo hudhani kama yatatokea, leo yatatokea soon. Soon.
Kuna vitu vitapita wiki hii kwenye macho yako. Kwa nini? Hujawahi kuona ndoto ya kukaa na Yesu. Hujawahi kushinda bila kunywa bia hii. Wewe tuwe walevi eh. Walevi eh. Walevi ha. Waongo eh. Waongo ha. Hujawahi kukaa hata siku moja bila kusema umbea. Utashangaa kesho inapita na jioni hujatukana. Unajiuliza, he, mbona hivi? Hujawahi kukaa bila kumeza dawa. Unashangaa kutoka hapa umeze dawa. Kuna simu ambayo ni muhimu ulitamani upigiwe, pengine hata haina kitu, ni ya faraja tu. Kuna mtu amekuwa mrefu kupita hata hili bati, anakwenda kushuka.